Walimu wametakiwa kutumia fursa zinazojitokeza katika jamii zao za upimaji wa afya ili kuweza kugundua matatizo ya kiafya mapema. Ameyasema hayo mkurugenzi wa idara ya elimu sekondari Asia Idi Isa katika uzinduzi wa mradi wa upimaji na ugawaji wa miwani ulioandaliwa na Umoja wa Walimu Zanzibar ZATU.
Nasisitiza tena jamani, walimu, tusiwe wagumu kwenda kucheki afya zetu. Ukisikia pahali nini, lakini pahali leo kuna nini, nenda mapema kama, lakini ukisikia mwenyewe panga mwenyewe pesa yako, sema mimi leo nataka kwenda kama pahali fulani nikacheki blood sugar, nikacheki pressure, sijui na nini na nini, eka 10,000 yako kendo, unapata kujua wapi pa kuanzia, ili from the beginning unapata kujua hili tatizo langu liko wapi na nitalifanyia vipi ili niweze kujikinga na kufanyia kazi. Mara nyingine inakuwa watu tuiwoga, tusiwe waoga. Kweli unaogopa, lakini tusiwe waoga, twende. Sasa utakuta hii ni kweli walimu wana changamoto ya kubwa, lakini skuli tunafunga na najua ingawa mwaka jana tu ndio ilikuwa kidogo kufunga skuli kutokana na maradhi, ratiba yetu imekuwa tight, lakini kama utatizama ratiba za kufungwa skuli walimu ziko nyingi ambazo mtu anaweza akachukua 1 day 2 days akafuatilia afya yake. Sasa mimi wito wangu jamani, tusiwe wavivu kufuatilia afya zetu. Tukijiona na dalili nyingine hivi ninakwenda kupima. Na nyingine kweli hatuna pesa, lakini mara nyingine unaenda kucheki blood sugar, yani hivi vituo vya serikali nafikiri bure. Lakini vituo vingine unatoa 2000 unapima sijui sukari, unapima, yani uende tu ukapime.
Aidha, Bi Asia amewataka walimu waliofika katika zoezi hilo wasione tabu kuitumia miwani pale tu baada ya kujigundua kuwa na tatizo la uoni.
Sasa tusione ugumu kuvaa miwani. Na kuna wengine najua wanazo miwani lakini hawazivai, yani ziko kwenye mikoba. Sasa utakuta siku unataka kuivaa namba ishakupita, unakuta mi hii miwani hainifanyii kazi. Sasa jamani, naomba tuwe tunapima miwani leo nini ZATU kupitia NGOs ya nini AHAS waliosema, ambayo ni wafadhili wetu wametuletea tuweze kutusaidia ili tuweze kuimarisha afya zetu za macho. Hivyo ombi langu kwangu, ukishakundikana na tatizo, ukipewa miwani vaa. Utafanya nini wakati wa kuvaa miwani? Ushafika. Ulivyokuwa mwanzo hauja nini, lakini ukaushaitengeneza alafu iko kwenye mkoba mpaka uwe sasa hivi ushaona unapinda macho, na utamwona mtu anasoma na akaa hivi anabinya macho, unailazimisha. Sasa ukinapolazimisha unabana mishipa. Wenyewe wataalamu watakwambia sasa unabana, yani unakaza ile macho mpaka unabina hivi kulazimisha kusoma. Hivyo jamani, narudia tena, leo tutapata tiba ya macho, tutapata miwani, tutapata maelekezo zaidi, lakini ombi langu miwani uivae. Sasa kuna wengine najua kwa vile tuna mabegi mingi, leo umebadilisha pochi hii nini, mara nyingi naona huwa na insist naambia tafuta leo ushapata ya bure, moja changa changa uwe nayo ya pili, moja unaiweka nyumbani, moja inakuwa tena, au kama mwenyewe kazini uko safe pahali pa kuiweka unaweka, kwa sababu unaweza ukasahau, umetoa kwenye handbag umesahau kurejesha, unafika kazini huna. Sasa kwa wale wavaaji miwani wazuri, naona wengi wanakuwa na miwani mbili, moja kama naweka ile sehemu yake ya kazi constant, kwa sababu ukifika umebadilisha handbag haimo, unavuta kwenye drawer unavaa, unaendelea na kazi zako, alafu unaiacha ile inakuwa nyumbani. Lakini miwani tuzivae, kama hatujazivaa tutaendelea kuwa na matatizo ya macho ambayo kila ukiwa mkubwa unazidi kuathirika, kwa sababu una force, unabana mishipa hivi kwa kutaka kuona, kwa kutaka kusoma. Sasa mwisho yanakuwa macho, nguvu za macho zina, au mishipa kwenye macho inakuwa haizi kufanya kazi vizuri.
Kwa upande wake, afisa miradi kutoka Chama cha Walimu Zanzibar Daudi Suleiman Daudi ameeleza kufurahishwa kwake baada ya kuzinduliwa kwa mradi huo wa miwani kwa walimu wa Zanzibar, kwani utaondosha changamoto za miwani kwa walimu na matarajio yao hadi ifikapo 2025 kuwa walimu wote watakuwa wameshapata huduma za miwani.
Ya Denmark. Tumeendelea kukubaliana kwamba sasa tuanzishe mradi kwa ajili ya kuwapatia walimu miwani za kusomea, miwani za tiba, miwani tiba. Mradi huu ni mpya na ambao tunauanza mwaka huu 2021. Baada ya mazungumzo na baada ya kuingia mkataba Tumekubaliana kwamba wataleta miwani kwa ajili ya kuwapima walimu na kuwagawia bure kupitia kwa chama cha walimu. Kwa hiyo hafla hii tuliyokutana hapa ni hafla ambayo imekusanyika kwa ajili ya dhamira hiyo. Kwa hiyo baada ya kukubaliana hayo ni kwamba tunatarajia kuanzia mwaka huu wa 2021 wataleta miwani zisizopungua 3,000 mpaka 5,000. Na tumekubaliana kwamba kila mwaka zitakuwa zitapatikana hizi. Kwa hiyo tumeshirikiana na wenzetu. Moja katika mafanikio tulionayo kama chama cha walimu ni kufanikiwa ni kushirikiana na sekta mbalimbali katika kupeleka mbele maendeleo ya walimu pamoja na nchi kwa jumla. Tunashirikiana na wenzetu wa hospitali ya Mnazi Mmoja kitengo cha macho ambao unawaona wako hapa sasa hivi, madaktari hawa. Tunashirikiana katika mambo mbalimbali na halmashauri hizo pamoja na manispaa zetu katika kufuatilia masuala mbalimbali. Tunashirikiana na wizara yenyewe kama Wizara ya Elimu. Tunashirikiana na makundi pamoja na NGO na vyama vya wafanyakazi mbalimbali hapa Zanzibar. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo, labda niseme tu kwamba tuna furaha kwamba baada ya kuzinduliwa mradi huu ile kero waliokuwa nayo walimu wetu ya kutokuwa na miwani kwa ajili ya kusomea, kwa ajili ya kufanyia kazi itakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa, na tunatarajia kwamba itakapofika mwaka 2025, mwaka 2025 26, basi walimu wote wanaohitaji miwani watakuwa wamepatiwa.
Nao walimu waliojitokeza katika zoezi hilo wametoa shukrani zao kwa Chama cha Walimu Zanzibar kwa kuwapelekea huduma hiyo pamoja na kuwaomba kuwa huduma hii isiwe kwa ugonjwa wa macho tu bali hata kwa maradhi mengine.
Sasa mimi mwenyewe binafsi sasa siwezi nikafanya research, yani nikasoma vitabu, na wala siwezi nikafanya kazi zangu zile, siwezi nikashughulikia yale mabuku manne ya kazi kama sina miwani. Maana kwa hiyo niliposikia kuna fursa ya kutolewa miwani, mimi nakaa shamba, nakaa kilomita 40, unaona, lakini nafundisha shule za wapi? Za mjini. Nimeona Jumapili leo siku ya mapumziko nije niipate hii. Kwangu hii miwani ni zana moja muhimu kabisa. Miwani katika shughuli zangu za kawaida za kufundisha au za kusoma tu au za kutafuta mambo ya taaluma na nini, hii inakuwa katika mkoba wangu. Kwa hiyo hili nimehamasika vizuri sana. Tena ni nzuri, na nawaomba hawa chama cha walimu kwa kupitia wadau wao na hata wizara ya elimu wawe na utaratibu huo wa kuanzisha kambi kama hizi za walimu kuwapatia miwani.
Napenda kukishukuru hiki chama cha walimu ZATU kwa kushirikiana na zoezi hili la kupima macho kwa walimu, kwa kujua tatizo tulilonalo walimu ni miongoni mwa matatizo ya macho. Kwa hiyo nikalipendelea pia hili zoezi lisiishie kwa matatizo haya pia macho. Walimu tuna matatizo mengi ikiwemo migongo, ikiwemo kiuno, miguu kutokana na kazi zetu, lakini zaidi ni ya macho. Kwa vile vile nikalipenda na walimu na wanachama wengine wa ZATU wazidi kushirikiana na hiki chama ili kuweze kukua kwa ajili ya kuibua changamoto ambazo zinakabili walimu.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.